Okay, kwenye kesi yetu ya pili leo hii tunazungumza kwenye upande wa dirisha la usajili. Dirisha linafungwa, zimesalia siku 6 mpaka dirisha lifungwe.
Chache sana
Lakini mpaka hivi sasa tunavyozungumza inasemekana ya kwamba Simba hawana mpango wowote ule wa kuingiza ingizo jipya kwenye dirisha hili. Hakuna mpango wowote. Tetesi za ndani kutoka klabu ya Simba zinasema hakuna mpango wa kufanya usajili mwingine baada ya kukamilisha deal la Elie Mpanzu. Na Elie Mpanzu okay, amekuwa registered kwa dirisha hili lakini sio wa sasa hivi. Kwao ni mchezaji pekee ambaye Unataka useme nini?
Nigune kwanza.
Kuna sehemu unaona inalegalega au?
Naomba nigune.
Yes, ipo.
Yaani Simba hawana mpango wa kusajili dirisha hili dogo la usajili.
Mpango wa kusajili. Exactly.
Ni uongo. Guys, tuna subiri, ni uongo.
Ngoja kwanza, taratibu dada.
Pengine mimi kwa mtazamo wangu, sawa?
Mchambuzi kaida.
Yaani mimi kwa mtazamo wangu siwezi nikasema labda nikubaliane na kila kitu. Sawa. Kwa namna ambavyo tunaiangaza Simba hii, sawa, imefanya usajili mkubwa sana, dirisha kubwa la usajili, lakini tusiseme kwamba ni Simba ambayo ina imani ya kuondoka na wachezaji wote ambao wamewasajili. Ni kweli Simba hahitaji kufanya mihemko katika usajili. Hahitaji kufanya kama vile ambavyo walifanya dirisha kubwa ama misimu yote wanavyosajili. Unabomoa, unajenga, unabomoa, unajenga, hapana. Ila kinachohitajika Simba sio kwamba wote walioingiza dirisha kubwa la usajili wameclick ama wametiki na mtazamo wao ulivyoenda. Kwa hiyo ina maana ukiniambia Simba leo hahitaji kusajili, mimi naweza nikasema ni uongo. Tunaangalia nafasi nyingi mpaka leo ambazo zinaleta maswali mengi.
Okay. Kwa maana hiyo uliposema ni uongo, umemaanisha kwamba ni uongo watasajili kwenye dirisha hili dogo au uongo wanahitaji kusajili ila wao wameamua kukaza fuvu wasisajili.
Yaani wanahitaji kufanya usajili.
Yaani hapo wakisema labda hawataki kusajili, sikatai, ni mipango yenyewe, uongozi na namna ambavyo bajeti yao inasoma, lakini kwa vile ambavyo Simba imemaliza mzunguko wa kwanza wa ligi kuu msimu huu na namna ambavyo Simba na malengo makubwa zaidi ya kufika mbali na michuano ya shirikisho ya CAF, sioni kama kuna yani ile yani tuseme yani ili ujiamini useme kwamba sisi hatuna haja ya kusajili dirisha dogo la usajili.
Okay. Nafasi ipi wewe inakufanya useme hivi? Nafasi ipi hasa ulitamani kuwe kuna ingizo la mchezaji?
Kwako wewe labda nikuulize tu swali dogo. Simba imefanya usajili wa wachezaji wangapi dirisha kubwa la usajili?
Karibia timu nzima.
Takriban 10 na 10 na.
Yes, karibu timu.
Katika wachezaji au 10 na wangapi wanapata namba na wangapi mpaka sasa hivi wamekuwa kama tegemezi unaona katika first 11?
Okay, labda tuseme ku release baadhi ya wachezaji.
Yeah.
Lakini ukumbuke pia releasing kuachia wachezaji
Pesa.
Hela.
ni pesa hiyo.
Na unavunja mkataba, ni kweli.
Ina count. Ni pesa.
Ni kweli. Kwa sababu ukimzungumzia labda no, si mhukumu mchezaji na si hukumu labda kusema labda nimesema labda nimemaanisha labda nimemwacha na pana.
Unamuandalete.
Labda tukimzungumzia Budo. Sawa, ni miongoni mwa wachezaji ambao ulikuwa ni usajili ambao pengine ulikuwa ulitegemewa kuja kufanya makubwa zaidi. Na ni kweli tuliona mwanzo namna ambavyo alikuwa anafanya mabadiliko katika mechi ambazo kadhaa alicheza. Lakini tukimzungumzia toka apate injury, tukimzungumzia Joshua Mutale wa sasa hivi, ni bado tunahitaji kama namna ambavyo mchezaji mwingine atakuja kumchallenge ili pengine alikave na arudi katika ule ubora wake ambao watu wengi zaidi waliuona na kufanya kuvutiwa nao kumleta pale. Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri kweli, tunaona watu wanalizungumza lakini labda tungoje tuone.
Betha, una mashaka na performance ya Simba so far kwa wachezaji walionao?
Of course, yes. Mimi niliwahi kusema hapa kati yuko Raymond pamoja na Juma Shabani. Nilisema mimi binafsi ukiniuliza hatima ya Simba kwenye michuano hii tu ya shirikisho, niliwahi kusema nikasema simuoni akifika labda fainali, akicheza fainali ya club ya hiyo michuano ya shirikisho. Kwa nini nilisema hivyo? Kwa sababu nilimwangalia Simba namna ambavyo anacheza. Yaani kiwango chake pekee hakiridhishi kujihakikishia kwamba huyu ataenda kuwa bingwa wa hili kombe.
Okay.
Hakiridhishi kusema kwamba kuna namna imebadilika. Sehemu ambayo Simba wanapaswa kufanya marekebisho kwanza kabisa ni sehemu ya beki wakati. Pale anapocheza Che Malone pamoja na Hamza, pale waongeze nguvu. Lakini sehemu nyingine ni sehemu ya forward. Inatakiwa ipate kiungo mshambuliaji ambaye atatoa namba kwa maana ya kufunga na kuassist. Hilo la kwanza. Kwa mimi nafikiri kama wao wamesema hawahitaji kuongeza usajili au kuongeza wachezaji, wanapaswa kurudi nyuma mezani kuangalia sasa, je, tumeridhishwa na performance ya kama anavyosema ya Joshua Mutale? Je, forward zetu hizi hapa, malengo ambayo tunataka tufike tukiwa na wachezaji wa aina hii, tutafika tunapopataka?
Angalia performance ya Leonel Ateba, angalia ya Mukwala, ukiangalia na goli ngapi nani Steven Mukwala na ni striker. Lakini pia angalia beki za Simba, mara ngapi huwa zinafanya makosa kujirudia yale yale. Kwa wao kama Simba, kama klabu, warudi nyuma mezani, wachore mchoro wao upya, waangalie ni maeneo gani ambayo wanahitaji kuongeza nguvu. Lakini ikisema iende hivi inavyoenda, binafsi sioni.
Probably ni matakwa ya kocha. Inawezekana pia kwa sababu yani tukisema kama Simba kweli hawana mpango huo, basi ndani ya siku hizi 6 tusitegemee kuona chochote kwenda kuongezwa kwenye klabu hiyo.
Na kweli labda pengine labda ni kweli kwa sababu ukiangalia Justa, Simba ipo kimya sana.
Yes, ipo kimya.
Yeah, ipo kimya
Yaani ukiondoa tu
Lakini
sana
ni
kuna msemo mmoja unasema ukimuona Kobe ameinama ujue anatunga sheria.
sana sana sana. Sio kawaida ya Simba, sio kawaida ya mnyama.
Pengine kuna sheria wanaitunga Simba, hatuwezi kujua.
Yaani katika vilabu ambavyo vinakuwaga likifika dirisha la usajili hakuna siri, yaani hakuna siri, ni Simba.
utasikia tu.
Yaani mchezaji akishatua tu tayari.
Mchezaji pekee ambaye nilimsikia na kocha amemtaja ni Faisal Salum pekee. Basi sikumsikia mchezaji mwingine.
Na ukizungumzia dili la Faisal kwa sasa hivi kwenda Simba, hatujajua ni masuala ya nini ya
Na huyo
Lakini kuna usajili wa bilioni 7 ulifanyika.
biashara.
You never know bana.
Ni masuala
Simba washindi kitu.
bilioni 7 ni kikosi kizima, sio mchezaji mmoja.
Simba washindi kitu lakini
ila mimi nipende tu kusema ya kwamba Simba kama inahitaji kufika mbali, inahitaji kuendelea kusalia pale ndani ya msimamo wa ligi, na kama wanavyosema ni kweli Simba mwanzo walikuwa wanasema wanajenga kikosi, hawana waraka na ubingwa, lakini kama inahitaji kufika mbali, inahitaji kujiangalia wapi ambapo waboreshe, sio kote, na wasije wakarudia makosa ya kusema kwamba wabomoe timu nzima. Timu ni nzuri, timu ni nzuri na tunaona
Ilishabomolewa sasa hivi ndo anaijenga.
Wako kwenye phase ya pili
yes, timu inajenga. Kwa ukizungumzia benchi la ufundi ni mwalimu ambaye anajua, yani anajua namna ambavyo ya kuinua vijana. Tunaona kina Jean Charles Ahoua japo bado anatafuta ile uhalisia wa namba 10 ambapo watu wengi sana wanatamani, lakini tukimzungumzia Jean Charles Ahoua ndo top scorer upande wa Simba, ana idadi kubwa magoli, ana idadi kubwa ya assist, lakini ni mchezaji ambaye ameingia katika ligi nyingi sana mitandaoni, kiwango chake akifananishwa na malegend ambao wapo hapa.
ya assist.
Hiyo yote inatokana kutokana na mtu anatamani ama anakiona kitu ambacho kipo ndani ya huyo mchezaji. Lakini wasiseme Simba hahitaji kufanya maboresho ndani ya dirisha la usajili.
Mchezaji mmoja tu ambaye okay, Lakred ndio anayetajwa pekee kuondoshwa kwenye dirisha hili dogo.
Mimi pia yeah, you Black Red.
Yeye anaondoka kutokana, ilikuwa sijajua ni ana